Ukiwa mwanaume ili ufe haraka, jambo la kwanza ni kukosa fedha. Ukikosa pesa umekubali kufa haraka kama mwanaume. Hakuna mwanaume anaishi maisha marefu kama hana pesa. Na uhalisia, maisha ya zamani waliokuwa wanaishi wazazi wetu na maisha tunayoyaishi sisi leo ni vitu viwili tofauti. Zamani ulikuwa ukienda kuomba, unataka kuchumbia nyumba fulani au mji fulani, wazazi wa huyo binti walikuwa waulizi unafanya kazi wapi, walikuwa waangalii nini unachokifanya, walikuwa wanaangalia ni maono gani ulionayo utakayokuja kuyafanya. Leo ukienda kuchumbia, swali la kwanza sio jina. Zamani ukienda kuchumbia unaulizwa unaitwa nani. Siku hizi ukienda kuchumbia unaulizwa unafanya kazi wapi, unaanza kujikunakuna hivi na aya, basi ni uongo. Basi mambo yamebadilika braza, lazima ubadilike. Acha kutiatia huruma. Kutia kwako huruma hakutoleta solution ya maisha ulionayo wewe kama mwanaume. Aliye nacho ndio anayekaa juu ya meza, na wewe usiyekuwa na kitu utakaa chini ya meza kama paka ombaomba. Mpaka lini? Mwanamke niheshimu braza, uchumi. Mimi nachana tu leo, simung'unyi maneno IPM, mimi naongeaga. Wanaume anataka vitu hivi viwili. Ah, baba mimi mfupi ndio maana wanielewi. Sio ufupi, hela una. Nimemwona mtu yuko hapa hapa kaoa mzungu, yeye yuko hapa Ghana, kijana kutoka Ghana yuko hapa, mfupi hapa, yaani kama mtoto wako yule mwenye miaka 7 yuko hapa, ana chombo, mtoto wa kizungu mkali, anaingia kwenye benzi ya milioni 700. Nguvu za kiume unazo, hela una. Ah, sasa mimi ndo watu wanashindwa, wanadefine vibaya. Nielewe, yani tuliza kichwa unielewe. Zamani wazazi wetu walikuwa wanaangalia huyu kijana, si ndio? Ni shababi, lina nguvu, litafanya kazi, mtoto wangu hatopata matatizo. Leo wazazi hawaangalii hiyo, sio point hiyo. Leo hata ukienda hivi, ili mradi umeenda na Range Rover unaheshimiwa. Sema cheki dume hilo. Wazazi wanasema cheki dume, yani umeenda hivi, yani kabisa, yani umekaa kabisa, achia ngazi bibi mchuma unaondoka yani mtembeo wa hivi. Lakini wazazi kwa sababu umeenda na Range Rover wanakusifia. Huyu ndo mwanaume sasa. Mama anataka kukushtua baba, lakini mwanaume huyu aongea uongo. Alafu umelala unataka kutia huruma. Ah, baba unajua mimi ni handsome kwa sitosumbuka sana. Sawa, mahandsome mwenzio wako pale Sinza wamepauka saizi. Uhandsome bila hela ni kuchakaa. Ndio mnaanza kufuga madevu, hela hamna. Mnaanza kutunukia jasho kwenye daladala.